Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa sita katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Mchezo huu ni miongoni mwa michezo ambao kwa upande mwingine unakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa katika ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau kutokea jijini Dar es Salaam. Ndio maana hii wameweza kuita Dabi. Kwa sababu gani? Ni kutokana na vilabu hivi kutokea Dar es Salaam vyote vikiwa na uzani mmoja. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Football Club wapo katika nafasi ya pili katika mechi tano ambazo wamecheza, wameshinda mechi nne wakisare mchezo mmoja. Azam amefunga magoli 10 huku yeye akiruhusu magoli mawili tu. Azam ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo, lakini Azam Football Club wanakwenda kukutana na Simba Sports, wanakwenda kukutana na Yanga Sports Club wanaokamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club wamecheza mechi tano wakishinda mechi nne wakipoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 15 huku yeye akiruhusu magoli mawili. Ana alama 12 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunashuhudia vilabu hivi kwa sasa vipo katika nafasi za juu, ndio maana tunasema kwamba mechi hii ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka. Na kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine, head to head, historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiye aliyemfunga mwenzake mara nyingi kuliko Azam, kwa sababu timu hizi zimekutana mara 20. Katika mara 20 ambazo wamekutana, basi Yanga ameshinda mara 9 huku Azam yeye akishinda mara 5 na sare ikiwa ni michezo 6. Kwa hiyo tunashuhudia Yanga Sports Club wanakwenda kukutana na Azam ambayo kwa sasa inaonekana kufanya vizuri, ndiyo maana wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kabla ya kwenda kukifahamu kile ambacho kimeweza kujiri, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Azam Football Club, embu like video yetu alafu tuambie katika eneo la comment katika mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ushindi wa goli ngapi, kwa sababu ni mchezo ambao unavikutanisha vilabu ambavyo vinafanya poa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kutangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu, basi ni golikipa anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra Screen Protector, lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini viungo wawili wa juu namba 6 ni Khalidi Aucho aka The Tank, huku namba 8 wake ni Mudathir Yahya Abbas. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, huku namba 10 akienda kuanza Max Nzengeli Mpia. Lakini katika eneo la namba 11 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Jesus Ducapel Moloko AK47. Na katika eneo la striker ama mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club.